Mimi huwa nashangaa sana pale ninapoona eti mtoto wa kiume analingishia iPhone 17. Hebu ngoja kwanza. Mtoto wa kiume unalingishiaje simu? Yaani unalingishia kwamba umenunua simu ya kujisnap, kwamba unajipiga picha unajiuza, au yani inakuwaje? Tumeona trend hii eti watu wanalingishia simu. Oh, mimi ndo mtu wa kwanza kununua iPhone 17. Sasa unajiuliza, huyu mwanaume anajivunia kununua kitu cha milioni 4. Milioni 4 sijui laki tisa na ngapi. Kitu ambacho mimi hiyo milioni 4 mara mbili kama milioni 10 ndio pesa ya chakula ambacho wanakula mbwa wangu kwa mwezi. Mtu anajilingishia kununua simu. Eti pete yangu ile ambayo navaa mkononi moja, sema asante tu mkono umekatika. Nilitakiwa niwaonyeshe hiyo pete. Pete yangu moja inanunua simu hizo 5 na change inabaki milioni 2. Mwanaume yoyote ambaye anajilingishia kununua iPhone 17 inabidi mumchunguze mara mbili. Kama sio mfuasi wa simu tu, basi kunaweza kukawa kuna shida mahali, anaweza akawa na matatizo, anaweza akawa kuna sehemu hakuko sawa, kuna mazingira hayako sawa kwenye maisha yake. Tuache kulingishiana mention sehemu tunazoishi, tuanze challenge za kuonyeshana sehemu tunapokaa. Waonyeshe watu unaishi wapi, wawe motivated. Sio unaonyesha iPhone 17. iPhone 17 hiyo watu tunawanunulia wanawake. Yaani mimi nitamnunulia mpenzi wangu. Alafu mimi siwezi kujipost eti nimenunua iPhone 17. Huenda labda nitapost labda ni posti kwamba kuwaonyesha kwamba sio kitu chochote. Yaani iPhone 17 is a trash. Unajua kipindi tuko kijijini watu walikuwa wanatuvimbia sana. Oh, nimenunua, I bought my new phone. Sio nini? Tuko kijijini huko ndio walikuwa wanatusumbua. Tumekuja mjini, tumekuja kugundua simu ni taka taka. Yaani hii generation sisi sio wa kulingishana simu. Sisi ni watu wa kulingishana. Umeenda umenunua uwanja, umejenga, tuonyeshe. Umefungua ofisi mpya, biashara, tuonyeshe. Umepata mtaji, tuonyeshe. Unaonyesha simu, unataka ujisnap, watu waseme wow, you look amazing. Yaani wewe unajisifia kupiga picha za blue, za orange. Alafu sasa hivi simu wameamua iPhone walivyo wajinga. Wameamua wawaletee simu za orange, ili kuwaonyesha kabisa kwamba mkipiga picha zenu mnabadilika kuwa orange. Bei ya simu yenu moja, mbwa wangu anakula kwa wiki chakula. Bei ya simu mbili, au nisiongee, acha tu. Acha tu nisiseme. Acha tu nikae kimya. Kwa sababu mnaweza mkasema oh, chifu unalinga, unajisikia. Mimi sijisikii, lakini nawaambia ukweli, hii generation sio ya kulingishiana simu. Yaani iPhone 17 sio kitu cha mtu kulingishia eti kwamba nimenunua. Mimi binafsi siwezi kulingishia kununua simu iPhone 17. Kwa sababu mimi kwangu hiyo ni trash. Yaani mimi nina thamani kuliko hiyo iPhone 17. Kwa nini nilingishie? Alafu nafanya matangazo ya bure eti nawatangazia. Mimi nitakapopiga picha ya kuonyesha kwamba niko na iPhone 17, ina maana nawatangazia watu wengine na wao waende wakanunue. Nafanya advertisement ya bure. Ukiona mwanaume yoyote analingishia iPhone 17, narudia tena, huyo mchunguzeni, anaweza akawa kuna sehemu hapako sawa. Mchunguzeni, kuna mahali anaweza akawa hayuko vizuri. iPhone 17 sio ya kulingishia. Yaani huu sio wakati wa kulingishiana simu. Huu ni wakati wa kulingishiana magari, majumba. Tunalingishia iPhone 17. Yaani pesa ambayo hawa mbwa wangu wanakula kwa siku ni nusu ya bei ya hiyo iPhone 17. Hizi ni nyama, na mnajua nyama shilingi ngapi? Hii 20,000 kilo moja.
Nisikilize kuwa hapa duniani vitu viwili. Kulia, unalia sana kama ukishavurugwa, na duniani hapa kucheka, unacheka sana kama umu. Cheka sana. Yaani ukikutwa na matatizo, lia sana mkubwa, ili hasira ziondoke. Kwa hiyo asitokee mtu yoyote akwambia usitumie hela yako. Sasa mfano wewe ndo mimi sasa. Simu si zangu hizi. Nimekufa labda. Yaani nimejiua. Upo karibu yangu. Simu hizi uchukue unachukua. Alafu mfano sasa, kuna msichana mzuri sana ambaye miezi miwili nyuma tuliachana. Kasikia nina 17 terabyte, nina 16 1 TB. Ananipigia simu alipigii. Tafuta hela mkubwa. Simu hazifanani. Tafuta hela mkubwa, simu hazifanani. Acha kulalamika. Acha kulalamika mkubwa. Kuna wafanyakazi na wapambanaji. Sisi wapambanaji, no shule no vyeti. Tunasusua. No shule no vyeti. Ni marufuku kuposti simu kama hujanunua mwezi wa 9. Lakini ni marufuku kuposti simu kama hujanunua 2 terabyte. Sasa basi. No shule. No vyeti. Tunaingia hapa. Maisha bana. Unaenda hapa, unakuja. Unakuja hapa kwenye setting. Hii setting hapa, sawa? No shule, no vyeti. Unakuja hapa. Hapa kuna A B A hapa juu E. Mimi mtoko ukalili kwenye A tu. Alafu unakuja hapa 2 terabyte. Ndio simu ya kwanza imetolewa jana. Lakini kwa ajabu simu imetolewa jana, bongo nafikaje? Na pale Apple Store bonge la foleni. Jiulize, akiza kuambiwa changana za kwako. Simu huwezi kununua kwa mangi mtaani kaka. Uso unga. Haso maragi kaka. Kila mtu anatamani kuona hii simu kaka. Kila mtu. Nimepigwa simu na ndugu zangu, nusu wa ndugu familia zangu. Nimwambia msijali. Nitatoa simu 4 au 5 kwa familia yangu tu. 2 terabyte Apple Store, Apple Pro Max 17 ya orange, rangi ya utamu utamu. Wewe mjomba, mimi nasikia raha bana wewe. Asikwambie mtu bana wewe. Utasikia mtu anadharau. Wewe ungekuwaje? Yaani simu ndio yako ukifanya hivi. Anajisikia, wewe usijisikia. Mkubwa, usibishane kama una 2 terabyte. Usibishane kwa wanaume, wanaume rijali wapambanaji kama hii simu hujanunua kwa pesa yako. Usibishane kwa wanaume rijali kama hii simu sio 2 terabyte. Hii hapa. Usibishane, kaa kimya. Kama ni video umeposti huna terabyte, futa. Mimi nasikia baridi. Na siku ya pili sijala, jana sijala matunda, leo matunda tu sijala. Huwezi kula afu una 17. Nimeamini kwa nini matajiri hawana njaa. 17 mwe. 17. Hii 17.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.